Kwanza ni jambo la kujivunia na ni jambo la kujifaharisha nalo, lakini ni kitu kizuri pia kuona wanahabari wenzetu mmeitikia wito huu kwa ukubwa, kama ambavyo tumekusanyika sisi wanahabari wenzenu, wasanii wa kada mbalimbali, pamoja na watu wengine mashuhuri ambao wanahusika na hii kampeni. Ndivyo leo utaratibu wa tiketi hamna leo eh? Hatuongei kuhusu tiketi, wadau wanauliza. Haya. Tiketi za mzunguko mimi nazo za kutosha za 600,000. Sawa sawa eh? Na tiketi za 600,000 za watu wawili ambao ilikuwa lazima wachukue hizi tiketi. Wa kwanza Lampard Electronics, wa pili Troni Motors. Hawa wote kila mtu ana nusu ya hizo tiketi. Kwa hiyo kuna hizo tiketi za 600,000 kwa ajili ya Watanzania mapema. Nafikiri zitakabidhiwa kwa Ndimbo, alafu yeye atajua kwamba watu wanaingia vipi. Lakini nafikiri tunaijua nguvu ya mashabiki. Mashabiki kwenye mpira wa miguu ndio ambao wanafanya timu ifanye vizuri. Wakati mwingine timu zinakuwa under pressure kwa sababu ya mashabiki, timu zinakuwa motivated na morali kubwa kwa sababu ya mashabiki, na mashabiki wao ndo wanacheza kwa nafasi kubwa pengine kuliko hata kile ambacho kinafanywa na wachezaji pale uwanjani. Mara ya mwisho nilikuwapo uwanjani baada ya miaka 30 tukiwa tunakwenda AFCON ile ya Misri, mchezo wa Uganda na Tanzania, tulikuwa tumekaa ulikuwepo mwandamizi eh? Comrade na ulikuwepo eh? Ndio siku ya kwanza nimeona uwanja umejaa kweli kweli. Uganda alichukua 3 bila tatizo, tukafunga safari tukaenda. Baada ya hapo kwenda AFCON imekuwa ni mazoea. Kwa nini? Acha unafiki. Acha unafiki kaka. Acha unafiki. Uganda ndiye alitupeleka Misri. Baada ya hapo tukawa na utaratibu wa kawaida. Tumekwenda Ivory Coast. Mungu akipenda inshallah tutakwenda 2025 Morocco. Na baada ya hapo sisi ndo wenyeji. Tunapambana kutengeneza vibe kubwa ambayo tunatakiwa tuanze kuiandaa mapema. Ikiwezekana waandaaji wa mashindano waseme grand opening ceremony Tanzania na closing ceremony Tanzania. Manake mechi ya kwanza ya AFCON 2027 ipigwe hapa na fainali tuione sisi. Ni suala la muda kabla hayajakamilika. Na kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, mwitikio wetu kwenye mpira wa miguu kuanzia klabu zetu, jina ambalo limetengenezwa kwenye mpira wetu na vingine vyote ambavyo vinahusiana na mpira wa miguu. Sasa hivi nafikiri kwenye stories za michezo sisi ni namba 1. Kwa hiyo tunatengeneza vibe zaidi, tunatengeneza ukubwa zaidi wa soka letu kupitia mashindano kama haya. Kwa hiyo mchezo wa kwanza nikiwaambia kwamba na muda mrefu na miaka 2 naenda nitatangaza mechi ya Taifa Stars na Ethiopia. Hiyo rasmi kabisa Azam TV. Mechi natangaza mwenyewe saa 1 kamili jioni, na ni siku nyingi sijafanya jambo hilo, nitalifanya kinafiki sana. Yaani nitakoleza wino ambako hautakiwi kukolezwa. Ila ni kwa sababu na uhakika tuna timu nzuri na imekuwa kwenye wakati mzuri na imetengeneza soka letu kwa ukubwa kwa ngazi ya timu za taifa.